Karibu katika episodi nyingine ya mafunzo yetu haya ya social media management. Bila shaka unaendelea kujifunza as a professional social media manager. Sasa leo tunaenda kuangalia mambo ambayo yatakufanya wewe social media manager uonekane ni mwaminifu kwenye kazi yako. So cha kwanza kabisa kitakacho kufanya wewe uonekane ni mwaminifu kwenye kazi yako ni kuwa mkweli. Once unapopata mteja akakwambia nataka unisaidie kumanage kurasa zangu za mitandao, nataka unisaidie kunifanyia kazi zangu za mitandaoni za digital na kunipostia, jitahidi kuwa mkweli na muwazi. Ni kitu gani ambacho unaweza kufanya na ni kitu gani ambacho huwezi kufanya. Nitakupa story yangu moja hivi kwa ufupi tu, alafu utajifunza kitu. Mimi nilikutana na watu fulani ambao wao walikuwa wanataka mimi ni manage page yao. Hawa watu walikuwa ni watu ambao wanafanya events, yani ni kampuni ya events. Kwa hiyo walikuwa wanataka mimi nifanye kazi ya kushoot video kwa simu tu, kuna photographer na nini na nini kila kitu, lakini mimi nifanye kazi ya kushoot video, kuziedit na kuziposti kwenye mitandao ya kijamii. Hata kama zile video za ma professional photographers zitakuja, lakini hizi za kwangu ndogo ndogo kama reels na nini zipostiwe kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka kwa kipindi hicho nilikuwa sijui app za kudesign kama CapCut, sijui. Yaani ninavyosema sijui, sijui. Nilikuwa sijui kudesign kwa kupitia CapCut. Nilikuwa sina simu nzuri. Nilikuwa natumia sijui ni simu gani jamani, sitaki hata kutaja hapa. Kwa hiyo nilikuwa sina kifaa chochote, yani hata stand ya kushikia simu kusema nikashoot video za client sina. Mimi kiuhalisia nikaa nimekubali ile kazi kwa sababu unajua, yani ukipewa kazi mara ya kwanza na una shida ya kazi huwezi kuikataa. Ila nilipofika kwenye kazi tu siku ya kwanza nikamweleza yule mama kwamba mimi siwezi kuedit video. Naweza kushoot, naweza nikapost, ila kuedit sijui. Wewe social media manager gani? Hivi ni vitu vyako? Yani alivyoanza kunigombeza tu nikasema no, I have to tell her the truth. Kwa hiyo nikamweleza kwamba mimi siwezi kuedit video, sijajua bado kutumia application nyingine, lakini pia simu yangu haina uwezo. Kwa hiyo naomba unipe muda nijifunze kuedit video, na kama pia utaweza kunisaidia simu nyingine, naweza nikafanya kazi yako kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo ile kazi nikawa nimeikosa, yani naweza nikasema nimeikosa kwa sababu sikuendelea nao kwa muda mrefu, lakini niliongea ukweli. Na hiki ni kitu ambacho nataka na wewe ujifunze. Once unapopata kazi ya mtu, mwambie tu ukweli, bwana, mimi kudesign graphics kwa kutumia Adobe siwezi. Mimi naweza kudesign kwa kutumia Canva. Mimi siwezi kudesign hata kwa kupitia Canva. Mtu atakuelewa na anajua kabisa katika kazi yangu mimi ninayokupa, labda wewe kazi yako itakuwa ni kuposti, kujibu watu mtandaoni, kujibu comments na kuhakikisha tu akaunti yetu inakuwa active muda wote, lakini wewe sio mtu wa graphics, wewe sio mtu na yani lazima uwe mkweli. Hiki kitu nakiongea hapa kwenye engo moja tu ya kuwa mkweli, lakini kwa baadaye huko tunavyoendelea kujifunza, unavyoendelea kujifunza hii kazi, utajua kwamba as a social media manager lazima ujue pia ni kazi gani ambazo wewe utakuwa unazifanya unapoingia mkataba na kampuni fulani, kwa sababu kuna kampuni nyingine wewe ni social media manager lakini wanataka ufanye mambo ya sales. Wewe ni social media manager lakini wanataka ufanye mambo ya advertisement. Wewe ni social media manager lakini wanataka uwe influencer vile vile. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kwa sababu ni beginner, unaanza kujifunza, utaweza ukafanya tu kazi, hata kazi nyingi ambazo nyingine sio za kwako, lakini kadri unavyoendelea kujifunza hii kazi utagundua kwamba as a social media manager kuna kazi zako ni hizi na hizi. Mojawapo ni zile ambazo tumejifunza. Kwa mtu akikuletea majukumu mengine nje ya kazi yako, inabidi pia hata malipo yako yawe juu kulingana na taski ambazo unazifanya. Na hayo yote utaweza kumwambia mtu hivyo, utaweza kujitetea endapo utakuwa na ujuzi. Kama huna ujuzi, huijui hii kazi vizuri, ni ngumu sana kujitetea. So kitu cha kwanza, jifunze kuwa mwaminifu, kusema ukweli kwenye kitu ambacho hukijui. Lakini kitu kingine ambacho kitakufanya uonekane Wewe ni professional social media manager ni kitu kinaitwa confidentiality. Sio watu wote wanapenda utangaze mtandaoni kwamba wewe ndo una manage page yao. Sio watu wote wanapenda wewe useme ndo unasimamia ukurasa sijui wa KFC, au wewe ndo unaposti kwenye page ya Pizza Hut, au wewe ndo unaposti kwenye page ya NMB. No. So ukishapata bahati tu ya kufanya kazi na brand kubwa, hata kama ni ndogo, jitahidi kumchunguza mteja wako, anapenda uonekane kama wewe ndo mtu unayemsaidia kwenye mambo ya digital au hapendi. Kama hapendi, basi usifanye hivyo. Najua utataka kuonyesha wadau kwamba bwana mimi ndo naposti pale CRDB nini, lakini kama hawapendi usifanye hivyo. Nakupa mfano tu. Haya makampuni makubwa yana macompetition kibao. Mfano Coca-Cola na Pepsi kila siku wana macompetition. Sijui ma CRDB, ma NMB wanafanya vitu, wanashindana, yani hivyo tu kuna macompetition. Na hayo nimekutajia ni makampuni ambayo tu yani ni mifano tu, lakini kama unavyojua kampuni nyingi zina makompetita, zinaangaliwa kila siku ziharibu tu ili brand yao ishuke, wengine wapande. So what if wakajua wewe sijui nani nani huko ndo una manage ukurasa let's say wa CRDB, unakuwa na kipisi chako unakaa nacho sijui Goba sijui wapi huko, alafu unapita pita mtaani, mtu akichukua PC yako si ashapata access na account ya CRDB? Mtu akikuibia simu yako si ashapata access na account ya CRDB? What if akiposti kule video chafu? Unafikiri watu mtandaoni watasema kwamba ni mtu aliiba sijui akachukua kanini? No, watajua tu ni uzembe, CRDB ni wazembe, wameposti kitu fulani. Kwa hiyo brand yao inashuka. Ndio maana ni muhimu sana kujua kama hii brand inayofanya nayo kazi ni kubwa kiasi gani, inahitaji confidentiality kiasi gani. Kwa hiyo sio unaboboja boboja tu huko, oh, mimi ndo nasimamia ukurasa wa sehemu fulani, mimi ndo napostia ile kampuni fulani. No, haitakiwi. Mpaka pale ambapo utaona kampuni kama kampuni, taasisi kama taasisi, mtu kama mtu, ye mwenyewe anataka pia na wewe ufahamike kama ndio mtu ambaye unamsaidia kwenye upande wa digital. Na ukiona inakuwa ni shida sana, labda unapenda kuweka vile kwenye mitandao yako ya kijamii ili watu wajue kwamba una uwezo wa kufanya kazi kama hizo, unaweka tu, unaweza tu ukaweka kwamba tu unafanya kwenye kitengo cha digital. Sio lazima useme wewe ndio unaposti. Kwa mtu ukisema unafanya kwenye kitengo cha digital katika kampuni fulani, anaweza akajua labda unatengeneza matangazo au unatengeneza kopi, lakini usimpe ule uhuru wa kujua kabisa kwamba wewe ndio una posti. I hope hii itakusaidia sana kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo vinawakwamisha watu wengi kuendelea na hizi kazi. Watu wengi sana hawapendi sana mambo yao yakijulikana. Imagine unapata ukurasa wa mbunge anakwambia umsaidie kwenye issue zake za posti mtandaoni. Do you think atapenda kweli watu wajue kama wewe ndio unaposti? Do you think atapenda watu wajue kama wewe ndio unajibu watu mtandaoni? Kwa sababu mtu ana ile dhana ya kusema kwamba nimemDM mbunge kanijibu, nimemDM msanii mkubwa kanijibu. Watu wanaamini ni yule msanii kamjibu, lakini sometimes yule msanii ana mtu wake anayemsaidia kwenye upande wa digital. Sio kama haoni zile DMs, anaziona na sometimes ni kweli yeye anajibu mwenyewe, lakini anakuwa na mtu ambaye anamsaidia, na hakuna mtu ambaye anapenda watu wake wajue kama hawajibiwi na yeye mwenyewe. Anapenda tu watu wake wajue mtandaoni kwamba ni yeye ndo anajibu na kila kitu. Kwa hiyo wewe unavyopata hii kazi, zingatia sana confidentiality za watu. Haya ni mambo ambayo hutoweza kwenda kujifunza popote, hutojifunza darasani, hutojifunza wapi wala wapi. Ni mimi ambaye nakuambia hivi kwa sababu nataka ukipata kazi uwe mtu wa tofauti, yani ionekane kuna utofauti wa kumpa mtu anipostie, mtu ambaye amesoma na mtu ambaye hajasoma, mtu ambaye ni professional na mtu ambaye sio professional. I hope umejifunza kitu katika episode hii. Bila shaka tutaendelea kujifunza vitu vingi. Leo sikutaka kuongea sana katika hii episode, nilikuwa tunataka ujue hayo mambo ambayo yatakufanya uonekane mtu professional as a social media manager. Mambo mengine ambayo yatakufanya uonekane professional nimeweka chini kwenye video hii hapa, nimeweka kwenye caption, utasoma utasoma, lakini kumbuka kwamba bado tunaendelea kujifunza. Usichoke kuangalia video hizi, zote ni kwa ajili ya kukufanya uwe professional social media manager. Bye bye and see you in the next episode.